Wa miqdaru zakati lfitri, na makadirio ama kile kiasi cha zakatul fitri, swa'un min ta'amin, ni pishi moja kutokamana na chakula. Qala Abu Sa'id al-Khudri, amesema Abu Sa'id al-Khudri, kunna nu'tiha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukipeana tukitoa zakatul fitri katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'an min ta'amin, pishi moja kutokamana na chakula. Tutaangalia pishi inamaanisha nini. Huenda nataja pishi pishi pishi, watu ikawa hawanielewi. Pishi ni vipimo vya zamani. Tutaona maulama wamekadiria pishi moja ni kiasi gani cha zama zetu inshallah. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1508. Wa miqdaru sa'i, na makadirio ya pishi moja, 3 kilogramati takriban, ni kilo 3, kiwango ambacho kimekusudiwa. Kipindi cha nyuma maulama walikuwa wakisema ni kilo 2 na nusu, lakini kwa sasa maulama wanasema pishi moja ni kilo 3. Fayalzamu ikhraju hadha almiqdar, inalazimika kutoa kiwango hiki cha kilo 3 an kulli shakhsin, kutokamana na kila mtu, fi zakati alfitri, katika zaka ya fitri. Nenda kwenye kitabu Fatawa Lajnatu Daima, kitabu nambari 8 ukurasa 265. Kwa hiyo mathalan, ikiwa ni wewe baba na mke wako na una watoto wako wanne watano, ujianzie wewe baba kutoa kilo 3 za mchele, uje kwa mkeo umtolee kilo 3 za mchele, kila mwanao umtolee kilo 3 za mchele. Ndivyo inavyotakiwa. Sio eti unatoa kilo 3 za mchele zimeibeba familia nzima, nishatoa zakatul fitri. Hiyo hakuna. Kila mtoto wako umtolee kilo 3 za mchele au unga wa ngano au kile chakula ambacho kinapendwa katika hiyo sehemu. Wala haraja fi ziyadati ani sa'i, anasema wala hakuna makosa ukaamua kuzidisha zaidi ya pishi moja. Si pishi ni kilo 3, ukasema mimi pishi moja kila mmoja namtolea kilo 4 4, kwa sababu uwezo unao, hakuna makosa kufanya hivyo. Wayakunu sa'u hadha almiqdaru au huwa almiqdaru alwajiba, na ile pishi moja inakuwa ndiyo kiwango cha lazima. Wama zada alayhi fahuwa tatawwu'un, kile ambacho ni cha ziada ukizidisha, ile inakuwa ni sadaka, ile inakuwa ni sadaka kwa ajili yako.